Kazi inaendelea, na zaidi sana kwa kuwa amesimama kama taa ya mabinti zetu na sisi wanawake tutahakikisha haizimi. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nitakuwa naongea mambo mawili nayo yote yanahusu ukatili. Jambo la kwanza nitaongelea ukatili wa kijinsia lakini dhidi ya watoto, lakini nitaongelea pia ukatili wa kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa leo tumekaa, hali ya watoto wetu kwenye taifa hili si salama hata kidogo. Mheshimiwa Waziri amesema hapa, kati ya mashtaka yaliyopelekwa mahakamani ya ukatili wa kijinsia, asilimia 33 ni kwa ajili ya watoto na asilimia 67 ni kwa wanawake. Lakini nimuongezee, hajasema wanaume, lakini upo ukatili pia dhidi ya wanaume, na tafiti zinaonyesha kabisa kiwango cha wanaume kupigwa kimeongezeka mpaka asilimia 71.7, wakati wanawake wamepigwa kwa asilimia 73.5. Ukichukua takwimu hizo zinaonyesha wanaume wanashuka kwa sababu wao walikuwa juu zaidi kwenye kiwango cha kupiga na wanawake wanapanda kwa kasi kubwa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hizi zote zinaonyesha namna gani sasa athari inakwenda kuangukia kwa watoto, kwa sababu vipigo vinavyoendelea, ustahimilivu wa ndoa unakuwa haupo, watu wanaachana, wanaacha watoto katika hali hatarishi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hiyo asilimia 33 watoto wa kiume waliofanyiwa ukatili ni asilimia 11.5 na watoto wa kike ni asilimia 22. Tunaposema watoto wa kiume wamefanyiwa ukatili wa kingono, maana yake wameingiliwa kinyume cha maumbile. Ipo miaka 10 inayokuja, usishangae kuona mtoto wako wa kiume anakuja nyumbani na mkwe wako wa kiume. Na tusije tukaanza kuleta maneno astaghfirullah, tusije tukaanza kuleta maneno God forbid, tusije tukaanza kuleta maneno Mungu niepushie mbali. Atakuwa hajakuepushia, mtoto wako wa kiume atakuwa amekuja na mwanaume mwenzie na anataka kumuoa. Kwa sababu katika watoto waliofanyiwa ukatili asilimia 3 ndio waliopata ushauri nasihi na kutibiwa, asilimia 7 wako mitaani na wale wanageuka kuwa makonki master. Na watoto wa kike asilimia 13 tu ndio waliopata ushauri. Nasema hivi kwa sababu sisi Iringa tumepata tatizo hili. Mtoto mmoja ambaye ameweza kuwalawiti wenzie 19 ndani ya mwezi mmoja. Sasa wale 7 wanaobaki ambao hawajafanyiwa matibabu wala ushauri nasihi wanarudi mitaani na wanaendeleza ile tabia. Nilivyoongea na yule mtoto aliniambia kwa uchungu sana. Akaniambia nilifanyiwa matendo haya nikiwa nursery school miaka 5. Leo hii tumepata takwimu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Watoto walioandikishwa nursery school ni karibu 1,198,564. Lakini watoto walio nje ya shule kwa maana ya pre-primary, kwa data zilizopo na utafiti uliopo wa UNICEF ni asilimia 61.8. Hatujaona mpango hapa. Tumesema tumeandikisha hawa ni awali, na tunapoongea awali hawa ni watoto wa shule ya msingi miaka 6. Chini ya hapo wako nyuma, na yule mtoto anasema alifanyiwa akiwa chini ya miaka 6. Leo aliachwa amekwenda mtaani na akaniambia, Mheshimiwa mbunge, nikasema nikusaidiaje kama mbunge wako bana, mtoto wa miaka 13. Akaniambia naomba uhamishe watoto wote wanaokaa lile eneo, uwapeleke shule ya bweni au uwapeleke kwenye vituo, manake pale watoto wote ndio tunachofanya. Sasa nikawa nasoma pia maendeleo ya wenzangu, wizara mpya ambayo mama ametuanzishia maendeleo ya jamii. Wanasema wameanzisha kamati za kulinda watoto na wanawake, kamati 18,186 kati ya kamati 20,750 walizotaka kuanzisha kwenye nchi kwa ajili ya kulinda wanawake kwenye mitaa na vijiji. Kamati hizo hazipo na hazifanyi kazi, hatujaziona.
Taarifa.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jambo hili la ulawiti kwa watoto wadogo, ukatili wa kijinsia kwa watoto limeshika kasi sana katika nchi yetu, na kumekuwa na kesi nyingi sana ambazo mwisho wake haueleweki. Kumekuwa na rushwa mbalimbali na hakuna hatua madhubuti ambazo zinachukuliwa. Mimi niombe sasa kupitia hili kwamba Mheshimiwa mbunge anachokisema ni sahihi kabisa, na wale wote watakaobainika basi Mheshimiwa Naibu Spika wahasiwe, iwe ndio adhabu kubwa ikiwa pamoja na kifungo. Asante.
Taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea kasoro ile ya kuasiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sipokei ya kuasiwa kwa sababu tuna namna tutawashughulikia na kuwashughulikia hawa, kwa sababu zipo sababu zinazosababisha wafanye mambo haya, ikiwepo ukata, nitaongezea yani ule mambo ya uchumi yale. Sasa hivi mapenzi au huduma ya mapenzi ni product kama product zingine. Watu wamepunguza purchasing power, hawana nguvu ya kununua. Kwa hiyo wanakwenda kwenye kundi la watoto wadogo na kuwaonea. Kwa nini wamepunguza purchasing power? Ni kwa sababu ya ukatili mbalimbali unaofanyika kwenye jamii kiuchumi, ikiwepo pamoja, naweza nikasema sasa hivi na sisi tunachangia. Kama kuna wizara hapa inafikiria kutowapa kipaumbele wa Tanzania katika miradi inayotolewa na serikali, hao ndio wanaosababisha matatizo haya. Leo ukiniambia nguzo za umeme zitanunuliwa nje ya nchi, una maana vijana wangu wote walioko Iringa, Songwe, Tanga, wote wamepanda miti, wakose fedha. Watakapokuwa na hitaji la mapenzi watafanya nini? Kwa sababu akiuhakika sasa hivi hamna mwanamke atakupenda sura, kwa sababu wanaume kwanza hawana sura nzuri. Unampendaje mwanaume sura? Mwanaume anapendwa kitu alichonacho, anapendwa fedha. Leo tunapoharibu mazingira ya utendaji kazi wa machinga, hatuangalii kama mimi Mheshimiwa Bashungwa, Iringa hujanipa hela yote ya kuandaa mazingira ya machinga. Wanakaa katika mazingira hatarishi, wanapoteza mitaji. Wale ni watoto wa kiume lijali. Unategemea unaenda wapi? Inapofika hatua anataka hamu ya mapenzi, anafanyaje? Mheshimiwa, hayo ndio tunayosema. Lakini pia kuendelea kuwanyanyasa vijana wetu waliojiajiri, kwa mfano kwenye bodaboda, kwenye bajaji, wanafanya kazi zao, unawabana, unawanyanyasa kwa leseni wasifanye kazi vizuri. Unamnyanyasa yule kijana, akikosa hela atafanya nini? Huo ndio unyanyasaji wa kiuchumi. Sasa tuhakikishe kwamba Watanzania wanajengewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, wanajengewa mazingira mazuri ya tiba. Mimi naomba vijana wangu pale watibiwe vizuri. Hizi hela za vijana naomba jamani, kutoka mfuko wa Waziri Mkuu milioni 200 tu, tukawawezeshe vijana wa pale wafanye kazi, wawe na uwezo wa purchasing power za mapenzi, wasibake watoto wetu. Mheshimiwa, naomba sana tuangaliwe masuala ya huduma za afya, tuboreshe. Watoto hao wengine wanabakwa, wamekosa, nimekwambia ni 3% katika 11 wanaopata matibabu. Lakini hata wakienda hospitali, sisi tumetoa watoto wengi kuwapeleka Muhimbili pia wakatibiwe baada ya kuwa wamefanyiwa ubakaji. Hatuna hospitali ya wilaya, na leo sioni kama imetengwa hapa, nimetengwa milioni 500 tu ya ukarabati. Lakini tuliwaomba tujengewe kwa sababu ile iliyokuwa wilaya imechukua mkoa na inahudumia mkoa mzima. Tunaomba hospitali yetu ya wilaya hii sisi watoto wetu waweze kutibiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme hivi katika masuala ya ukatili haya, mimi nasimama leo kama mheshimiwa mbunge hapa. Ushirikina yapo ndani yake. Sasa ushirikina ni mambo ya rohoni na tunayashughulikia kiroho. Mheshimiwa, walioko ndani watumishi wa Mungu watanielewa. Mimi nasema hapa sasa kama mbunge, na nyinyi wenzangu kama mnaniunga mkono mtajibu amina mwishoni. Nasema hivi, Mungu tusaidie, hatutawaasi kama alivyosema mheshimiwa. Lakini ninaomba hivi, tuachilie nguvu za Mungu kuanzia hapa zikawashughulikie wote kwenye kile kiungo wanachotumia kulawiti watoto wetu, kipigwe nguvu kisifanye kazi, na zile mashine mbili zinazozalisha nguvu zipotee kabisa. Na madaktari watakapoona mtu mwenye dalili hizo mnitafute ili tumuombee arudi katika hali ya kawaida na tumfanyie counseling ili watoto wetu waendelee kuwa salama. Lakini kwenye masuala ya kiuchumi tuwatengenezee vijana wetu mazingira rafiki ya kufanya kazi. Tusiwanyanyase mama ntilie sijui akina nani wanapoonekana wanafanya kazi, usimwage bidhaa zao. Waangalia namna utakavyotumia hekima kuwasaidia ili wajijengee uchumi.
Tumesema hapa tuwape vipaumbele Watanzania kwenye miradi, tuwape vipaumbele, tuwape elimu ili Watanzania waweze kuwa na purchasing power ya mahitaji yao ya muhimu, ikiwepo swala la mapenzi.
Asante.
Asante.
Asante. Sasa namwita.